Uliotolewa na wajumbe na mwenzetu, mjumbe mwenzetu wa kikao hiki ulionyesha uungwaji, ulikuwa ni kuonyesha uungwaji wa mkono wa hoja ambazo zimekuwa zikiainishwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwa sababu waheshimiwa wajumbe wote mmeonyesha kutokuwa na imani na mtendaji wetu mkuu kutokana na baadhi ya hoja ambazo mmeziainisha. Mmeainisha hoja nyingi. Moja, usimamizi wa miradi. Pili, kushindwa kudhibiti mapato ya kahawa. Tatu, kudharau watumishi wenzake. Lakini nne, kudharau hata sisi wenyewe waheshimiwa madiwani tunapotoa maazimio mbalimbali. Lakini tano, kutotekeleza maazimio ambayo tunayatoa. Kwa azimio la pamoja la waheshimiwa madiwani wa baraza hili la tarehe 30 mwezi wa 4, tunaomba mamlaka za kinidhamu zishughulikie swala hili. Na sisi kama baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi hatuna imani na mkurugenzi wetu mtendaji wa. Tunaomba mamlaka na za kiuteuzi zimchukue mkurugenzi huyu ziende huko anakotakiwa kwenda. Na mkurugenzi. Nafikiri hoja tumeifunga.
Inasikitisha. Inasikitisha sana kwa sababu zimetolewa hoja, tulikuwa tuko kwenye yatokanayo, zimekuja taarifa, taarifa, kila mmoja anatoa taarifa, taarifa, taarifa kuorodhesha yale mapungufu ambayo yanafanywa na mkurugenzi. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, umefika mahali ukahitimisha kwamba hayo yaliyozungumzwa na waheshimiwa watoa maamuzi ndiyo yalivyo. Hilo halina ubishi, lakini je, huyu anayetumiwa amepewa nafasi ya kueleza, kujibia zile hoja zilizotolewa? Kwa sababu hoja zote zilizotolewa hapa sio za mkurugenzi tu, ni pamoja na watumishi kule. Inatakiwa itolewe, tupewe muda tujibie haya ili kusudi tuweze kubalance hizi taarifa kwa wanahabari na sio kusikiliza upande mmoja na kuendelea kutoa maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na haya maamuzi, naomba sana tena sana utoe kwa ridhaa yako nianze kujibu haya hizi tuhuma kwa kushirikiana na watumishi ili kusudi taarifa hii iwe imebalance.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba tafadhali.
Nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu taarifa hizi zilizotolewa zote zina majibu yake.
Anaendelea kutukosea. Sisi wengine ni wachungaji humo tunaabudu. Anachozungumza hivi, mtajadili taarifa ile ya tuliyokwenda kuchunguza swala la kahawa, mmeliona kwenye makabrasha. Sasa wale watajibu nini? Watajibu nini? Hawa hawajasoma popote. Watajibu nini mkurugenzi? Taarifa ya kahawa yote haipo humu. Yes, nini mkurugenzi? Watajibu nini? Watanzania mliopo Mbozi, mtajibu nini? Aruhusu wazungumze nyinyi, mmesoma. Sasa mnajibu nini? Yale yanayozungumzwa uyapeleke kwenye uhalisia, kwamba je, hii kinachokizungumza kinakwenda kuonekana kwenye uhalisia? Wewe unazungumza kwamba tutajibu taarifa ya kahawa ipo kwenye makabrasha, utajibu nini? Hivi wewe bado huoni kwamba kuna shida? Wajumbe, hivi ni pepo gani liko Mbozi? Hebu tufunge basi.
Leo. Sasa tumefika mahali tumechoka, aanze kutujibu nini tena? Sisi tumefika mahali tumechoka, tumechoka. Kama unakumbuka baraza lako lililopita, kuna maswala aliambiwa tuombe msamaha mbele ya vyombo vya habari, alitoa kashfa kule, hakuomba msamaha mpaka leo. Sasa bado tunampa tu ajieleze, ajieleze nini? Sisi maamuzi tuliyoamua ni hayo kama madiwani wa Mbozi. Sisi hatuwezi kufanya kazi na yeye mkurugenzi wa halmashauri. Kwa mambo haya hayakuanza leo, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo sisi muda wa kusema ajieleze saizi hapa sio mahakamani. Unaona, sisi hatuna imani kufanya kazi na yeye. Na huwezi kutulazimisha sisi kufanya kazi na wewe wakati halmashauri tunaona haiendi na mambo mengi hayafanyiki. Saizi kwa pesa tunazokusanya, mheshimiwa mwenyekiti, tungekuwa tumefika mbali. Madokezo hasaini, kila kitu kinaeleweka. Mpaka nyie kamati ya fedha mmegundua vitu, mpaka mmekwenda huko, magari sijui nini, vitu vyote hivi anavijua. Sasa habari ya kusema eti tuanze tena kujibizana hapa, tunaona hapana, mheshimiwa mwenyekiti.
Tunaona hapana, mwenyekiti, tunaomba tutendee haki, la sivyo mwenyekiti na wewe tutakuona utoshi na kamati ya halmashauri. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.
Tulipojikita katika hesabu zetu ilionyesha fedha ambazo hazijajulikana kwa ujumla wake ni milioni 326. Milioni 326 ukitoa zile ambazo tulikuwa tunadai kwa wadaiwa kwenye ushirika na mashamba makubwa milioni 126, fedha ambazo hazikuonekana ni milioni 187. Hizo hazijulikani zipo kwa nani. Maana yake nini, waheshimiwa madiwani? Hizo fedha na sisi ambao tulikuwa tunafanya naye mkataba na kuzungumza kwamba hizi fedha zipo halali na hazijapotea, alikuwa ni afisa ushirika leo anasimamia maslahi hayo ya halmashauri. Tuliamua kuchukua hatua kwamba huyu tumsimamishe, lakini hatua za nidhamu ziendelee, apelekwe TAKUKURU. Nadhani ndipo tulipofikia. Lakini nataka niende mbali zaidi, ndugu waheshimiwa madiwani. Baada ya kuzungumza hayo masuala yote, nataka niseme kwenu ndugu zangu, mimi inanipa hofu sana kama mwakilishi kwamba wataalamu tunapohoji tuhuma wanalindana kwa nguvu zote, tena kwa nguvu sio kidogo, kwa nguvu zote wanamtetea mwenzake ambao ameiba. Mimi nilikuwa na mashaka kwamba hapa hatuwezi kufika. Waheshimiwa madiwani, mmeona hata sisi wenyewe tunapokuwa tuna mapungufu sisi madiwani tunazungumza, tunasimama kuzungumza kutenda haki. Kwa mfano, nataka nitoe mfano mmoja. Tulikuwa tunazungumza wenzetu ambao wanadaiwa, yupo Mheshimiwa Iyula, yupo Mheshimiwa Mroho, na tulikuwa tunazungumza hadharani mbele ya watumishi kwamba lazima walipe, na Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya watu wameshalipa, lakini je, sisi ndio tunawatetea tungefanikisha? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hoja hiyo ninalotaka nizungumze, mimi kabisa sina imani na wataalamu hawa, lakini naomba kwa sababu miradi mingi inakuja na fedha nyingi zipo kwenye kata zetu, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati za kudumu zirudi kukagua miradi.
Kwa na mazingira, kuna kikao kimoja tuliwahi kukaa humu ndani, ikaonekana kahawa mpaka mwaka jana mwezi wa 10 kwamba ilikuwa tayari imeshaisha, na walisimama wataalamu hao hao kupitia idara ya kilimo. Lakini cha kushangaza, kuna muda sisi waheshimiwa madiwani lazima tujiangalie. Halmashauri, mkusanyaji mkuu wa mapato, mimi ninavyofahamu ni mkurugenzi kupitia idara mbalimbali, kwa sababu huyu ndiye anayetakiwa kutupa taarifa pale alipokuwa na palipo na shida, ili tushughulike nayo. Na kamati ya fedha, kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya hii kazi, inaonekana mko vizuri kweli kweli, japokuwa mnakumbana na vikwazo vya kila aina. Mimi niseme tuna imani kubwa sana na kamati ya fedha. Kuna wakati nilikuwa na mashaka. Sasa naomba, kwa kuwa tangu vikao vilivyopita mpaka jana mpaka hii leo inaonekana kuna ukakasi mkubwa namna halmashauri yetu inavyoendeshwa, na hususan injinia. Jamani, hebu tu wazi hapa, mkurugenzi hawajibiki kwa nafasi yake, lakini bado hakuna uwazi. Ni dalili na ishara kwamba tunaibiwa kupita kawaida, waheshimiwa wa madiwani.
Leo sasa tumefika mahali tumechoka, aanze kutujibu nini tena? Sisi tumefika mahali tumechoka, tumechoka. Kama unakumbuka baraza lako lililopita, kuna maswala aliambiwa tuombe msamaha mbele ya vyombo vya habari, alitoa kashfa kule, hakuomba msamaha mpaka leo. Sasa bado tunampa tu ajieleze, ajieleze. Sisi maamuzi tuliyoamua ni hayo kama madiwani wa Mbozi. Sisi hatuwezi kufanya kazi na yeye mkurugenzi wa halmashauri. Kwa mambo haya hayakuanza leo, mheshimiwa mwenyekiti.